Kwa mwaka huu wa fedha, Mamlaka ya Mapato Tanzania inalenga kukusanya shilingi trilioni 19.1 ikiwa ni asilimia 57.6 ya bajeti ya serikali ya shilingi trilioni 33.1 ya mwaka 2019/20. Lengo hili ni sawa na ongezeko la shilingi trilioni 1.1 ukilinganisha na lengo la mwaka jana, yaani mwaka 2018 na 19. Hivyo basi ni matumaini yetu kwamba kila mmoja wetu kwa nafasi yake atatimiza majukumu yake ili kuwezesha serikali na taifa letu la Tanzania kwa ujumla kufikia malengo haya.
Mamlaka ya Mapato ina wajibu wa kusimamia sheria mbalimbali za kodi pamoja na maduhuli kwa niaba ya serikali. Aidha, tunatambua mchango mkubwa ambao taasisi na mashirika ya umma mnautoa katika mfumo mzima wa ukusanyaji wa kodi na maduhuli na hivyo katika maendeleo ya taifa letu. Kwa mantiki hiyo, kwa kuzingatia umuhimu huo, natoa rai kwenu nyote msimamie yafuatayo ili kutimiza wajibu wetu kama watumishi wa umma na kwa taifa letu la Tanzania. Jambo la kwanza ni uwasilishaji wa ritani za kodi kwa wakati. Taasisi na mashirika yaliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria za kodi yanao wajibu wa kuwasilisha ritani za kodi na kulipa kodi iliyokadiriwa kwenye ritani hizo kwa muda unaotakiwa na kwa mujibu wa sheria. Wajibu mwingine ni kulipa malipo ya kodi ya kawaida kwa usahihi na kwa wakati bila kukosa ili kuepukana na adhabu pamoja na riba zisizo za lazima. Tatu, utekelezaji wa sheria ya kodi ya zuio sambamba na matumizi ya mfumo wa malipo ya kodi na maduhuli, yani Revenue Gateway System, ulioboreshwa na kurahisisha upatikanaji wa vyeti vya kodi ya zuio. Nne, kuepuka malimbikizo ya madeni ya kodi kwa kulipa kodi stahiki kwa wakati na hususani kwa kodi zinazotokana na mishahara ya wafanyakazi ambayo imezoeleka pay as you earn, lakini pia na kodi za ufundi stadi. Usisitizaji wa matumizi ya mashine za EFD kwa kudai stakabadhi au ankara za kodi za kielektroniki. Ndugu washiriki, Mamlaka ya Mapato inaendelea kutatua changamoto ya risiti za kielektroniki kufutika au kutosomeka ndani ya muda mfupi kwa kuhimiza matumizi ya karatasi maalum za mashine za kielektroniki au thermal paper. Karatasi hii maalum hudumu kwa muda mrefu na ni rafiki kwa mazingira. Aidha, mamlaka imekutana na changamoto kadhaa kutoka katika taasisi na mashirika ya umma katika utekelezaji wa majukumu yake ya kukusanya kodi. Moja ya changamoto hizo ni kutowasilisha kwa ritani za kodi kwa wakati na baadhi kutowasilisha kabisa. Huu ni wajibu wa kisheria ambao tunapaswa kuutekeleza ili kuepuka adhabu na riba kama ambavyo nimesema hapo awali. Changamoto nyingine ni manunuzi na matumizi yasiyokuwa na stakabadhi za kielektroniki. Bado tunanaswa kwenye mtego huu kama ambavyo watu wengine katika jamii pia wananaswa. Lakini pia mashirika ya umma na taasisi za umma zina malimbikizo makubwa ya madeni. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwasihi na kuwashauri mtimize wajibu wenu wa kisheria kuyalipa madeni hayo. Vile vile kuna kukosea katika kufanya malipo ya kodi mbalimbali mara kwa mara kupitia kwenye mfumo wa malipo ya kodi na maduhuli, yaani Revenue Gateway System. Na matokeo yake sasa, kama hotuba ya ufunguzi ilivyosema, kodi hizo hazifiki kwa wakati Zinakwama mahali. Kwa hiyo katika kuripoti mapato ya serikali unaweza yasiwe sahihi kwa sababu pesa hizo zimekwama mahali. Changamoto nyingine ni mapungufu katika tafsiri na ukokotoaji wa kodi kwenye mishahara, posho na stahiki mbalimbali za watumishi, vibarua na makandarasi hususan kwenye miradi mbalimbali. Na kama mtakumbuka, mashirika ya umma na taasisi zingine za serikali ni wadau wakubwa katika eneo hili, kwa maana kwamba wanatoa huduma nyingi, wanapokea huduma nyingi kutoka kwenye mashirika hayo. Kwa hiyo wanapolipa, upo wajibu wa kukata kodi katika eneo hilo. Vile vile kuna mapungufu katika tafsiri na utozaji wa kodi ya zuio. Kutokuzingatia matumizi sahihi ya mabadiliko mbalimbali yatokanayo na sheria za fedha za miaka husika. Na kama mtakumbuka, ndugu washiriki, karibu kila mwaka bajeti ya serikali inapokwenda kupitishwa, kuna mabadiliko kadhaa yanayokuwa pia yanapitishwa ya sheria zinazolenga mapato ya serikali. Sasa usipotafsiri vizuri, unaweza usilipe kodi stahiki ama ukalipa usiostahili kulipa au usilipe ile unayostahili kulipa. Kwa hiyo dhamira yetu ya kukaa hapa leo ni pamoja na kukumbushana na kuelimishana mabadiliko ambayo yamejitokeza katika mwaka 2019 ili tunapokwenda kulipa sasa tuhakikishe kwamba tunafanya kwa usahihi. Hayo ni baadhi tu ya mambo yaliyopelekea kuona umuhimu wa kukaa pamoja ili tujadiliane kuhusu changamoto tunazokutana nazo katika shughuli zetu za kila siku na tuzitafutie ufumbuzi wake. Hivyo basi, semina ya leo inalenga zaidi kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo ambazo nimezitaja hapo awali. Ndugu washiriki, itakumbukwa kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa nyakati tofauti amekuwa akisisitiza wananchi kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lengo hili litatimia tu endapo sisi sote tutashirikiana na kutimiza wajibu wetu, ikiwemo kulipa kodi stahiki kwa wakati, kutofumbia macho vitendo vya rushwa, uhalifu na uhujumu uchumi na vitendo vingine ambavyo vinasababisha nchi kupoteza mapato. Kwa sisi tulioko hapa ni mabalozi, tunapaswa kulibeba jukumu hili ili kuhakikisha kwamba mapato stahiki yanaingia katika mfuko mkuu wa serikali, ili basi mambo ya msingi ya maendeleo ya nchi ambayo yanategemea fedha hizi zinazotokana na kodi yaweze kufanyika kwa wakati na kwa kasi. Ni mambo ya kujivunia tunapoona jinsi ambavyo miradi mingi inaendelea sasa kwa kutumia kodi zetu. Kwa hiyo ni hamasa kwa kila mmoja kuhakikisha kwamba katika taasisi au shirika analofanyia kazi basi analipa kodi stahiki kwa wakati na kwa usahihi, ili miradi ya maendeleo iweze kukamilika kwa wakati na hatimaye nchi iweze kuingia katika uchumi wa kati mapema inavyowezekana.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.